Kuwafanyia vitu mbaya. Wewe uko Gulf, unafanya kazi Gulf. Alafu kuna hizi magroups zinaitwa machama. Wewe unaona ziko sijui chama sijui za kuenda wapi, sijui za nini. Wewe unaandika hapo kwa comment section uko interested. Unaandika pale kwa comment section unataka kujoin, I want to join, I want to join you people, you are doing good work. Yes, they are good, yeah, they are doing good work, eh? Chama ma merry-go-round, they are good. But kuna kitu moja unasahau. Hizi vitu unafaa ufanye ukiwa kwa ground, ukiwa hapo, usifanye ukiwa mbali. Ukishatumana pesa yako, umeshaingia kwa hiyo merry-go-round, wamekwambia barabara inafanywa hivi, inatoa pesa fulani kwa muda fulani, hivyo hivyo, ni sawa. Ukishatoa utakuwa unatoa ukiwa Gulf. Maze unafanya kazi na unatoa kwa simu, unatumana kwa simu, hujaionekana, wewe hujulikani nini nini nini. Hapo kuibiwa ni haraka sana. Na believe me or not, mwisho utakuja kuibiwa. Utakuja kuibiwa. So, my sister, kama uko kwa vitu kama hizo, kama ulitoka Kenya ukakuja Gulf kufanya kazi, fanya kazi, weka pesa yako. Hizo vitu zenye unataka kufanya, hizo vitu zenye unataka, utaenda kuzifanya ukirudi nyumbani. Kwani una wasiwasi ya nini maze? Shilingi kidogo kidogo hii unapata 20,000, 30,000. Najua wengi wenu hata 10,000 kupata ikiwa imekusanyika hivi, ni first time yako kupata pesa kama hii, hujawahi pata. That's why watu wanawatekia advantage huko nyumbani. Ezi ni kama hata wanajua huwezi handle pesa kama hiyo. Na uko over 30 years. Uko 30 years, mazee. Uko na watoto hata. Wacha hata miaka. Uko na watoto ama mtoto. Huyu mtoto anakutegemea kama mama. Anakuita mama. Na unakuwa na wasiwasi ya 20,000 ukiwa umeshika kwa mkono, uko na wasiwasi. Merry-go-round ya umaskini hiyo. Merry-go-round na unaweza toka kwa hiyo merry-go-round ya umaskini ukijaribu kunisikiza. Wacha kuwa na wasiwasi ya maisha, sister yangu. Wacha kuwa na wasiwasi ya kitu yenye hauko. Unataka kuingia kwa magroups zenye hauko kwa nini? Hauko hapo. You are not there. Hata kwa TikTok, ile kitu unaweka macho sana ndio ile kitu huwa inakukujia. Ndio yaani ile kitu unaweka unashinda ukishinda ukiangalia Baba Talisha na nani anaitwa nani Anbenda. Next video ukiscroll ni Antarisha Anbenda. Ukiscroll tena tu hivi Baba Talisha Anbenda. Sijui Baba Talisha na Anbenda wana nini, wana content gani yenye inaweza kufanya u learn something. What are you learning from those guys? They are just doing just show off. They are just a show off. It's just a show off. Kuonyeshana the way their life is going well, the way they are dressing well, the way they are idle. Hizo vitu zinakusaidia na nini, my friend? Those things are not helping you. Pale by the way, TikTok ni app ingine mzuri sana. Nyinyi guys hamjaielewa. Ukieka macho kwa ile kitu yenye inakusaidia. Angalia watu wenye wanashuka. Angalia watu wenye wanashuka nywele. Huyu mtu anatengeneza nywele hivi. Unaweza kuwa interested na kitu kama kujua kutengeneza nywele. Wanafunza online vizuri sana, wanakufunza. Hapo enda andika ile interested yako. Andika hapo, I'm interested, I want to learn. I want to learn this. Hizo video zitakuwa zinakukujia sasa. Utakuwa na learn. Ukiona sasa unaweza learn kushuka nywele vizuri, unaweza kuwa saloonist. Nini, enda kwa Play Store, download ile app inaitwa Noon ama Shein yenye iko kwa hiyo nchi na watu wa Saudi Arabia ndio wanatekiwa advantage. Na Noon iko Saudi Arabia na Shein iko Saudi Arabia. Kuna hiyo doll, hiyo kichwa yenye watu wa saluni wanatengenezanga, wanashukanga nayo, wanajifunzanga kushuka nayo. Hoda iko. Iko pesa mingi, but si pesa mingi juu hata ni same same bei na Kenya. Haina tofauti na bei ya Kenya. Order hiyo kitu, kuja anza kujifunza kushuka.
Hapo tu kwa nyumba ya Mwarabu ukimaliza kazi yako, badala kushinda pale kwa TikTok unaangalia vitu zinakupoteza bana. Ukuje anza kulia hapa kwa mtandao ati umepoteza pesa. Ati ukuje kulia hapa sijui nilidanganywa ati shamba inauzwa sijui wapi, nikatumana pesa yangu kumbe hata ilikuwa fake. Utaibiwa. Kama ni shamba unataka kununua, enda ukanunua ukiwa kwa ground. Enda huko Kenya, fanya pesa yako, weka, rudi Kenya, enda ukanunua hiyo shamba yenye ulikuwa unataka kununua guys. Ukishanunua hiyo kidoli, hicho kitu nini? Tumana uzi. Uzi iko. Uzi ile uzi ya kushuka iko kwa Noon. Iko same same bei na Kenya. Earpiece ziko za kushuka nywele ziko. Tumana, tumana, tumana hizo, tumana. Angalia, ambia bosi wako unataka hii. Mwisho wa mwezi moja, spare pesa fulani, 100 riyal, 100 riyal imetosha. Tumana hizo vitu. Kuja kalia chini, utakuwa unashuka, unabomoa, ukishuka tena style nyingine. Unaona guys, tuelimishane bwana, tuache kukaa ni kama unajua wewe unaniangalia unaona ni kama kichwa yangu imeharibika, but nimeona, ukiona nimeweka hii video nimeona watu wengine sana wanapotea. Watu wanapotelea kwa TikTok kwa vitu zenye hazina miguu wala mikono. Na nyinyi watu wenye mko Gulf ndio mna support hizi vitu. Hakuna mtu ako Kenya ana support vitu kama hizo. Hakuna mtu ako Kenya ana support vitu kama hizo. Ukienda kwa comment section, hizo comments zote ni za mtu mwenye ako Gulf, sana sana Saudi Arabia. Watu wa Qatar na wa Dubai sidhani kama wanakuanga na hizo upuzi. Lakini wale watu wenye wako Saudi Arabia ndio wengi wenye wako na kasoro. Na ni wengi, wengi sana. So guys, be careful with your money. Kama hutaki kuendelea kukaa kwa merry-go-round wa maskini mazee, be careful. Chunga pesa yako yenye unafanyia kazi. Usikuwa unaingia kwa vitu ati merry-go-round sijui za kutoleana vitu sijui ya kufanyia nini. Merry-go-round za kwenda wapi na au yuko. Wakati ulikuwa Kenya hizo merry-go-round zilikuanga, lakini hukuanga na pesa. Ndio maana hukuweza kujoin. Sasa utataka kuijoin ukiwa Gulf. Ati ndio ukirudi Kenya uende upate vitu zako zinaendelea kama uko kwa group na sijui hakuna kitu yako itakuwa inaendelea. Ni kulose utalose my friend. Ni kulose utalose na utalia. Unajua sitakuwa. But mimi nakusaidia tu. Kwa sababu ya hiyo, subscribe guys. Finya hapo chini ya hii video kuna mahali kumeandikwa subscribe. Subscribe imesakoliwa hivi. Finya tu hivi na kidole yako hivi. Kidole yako haitauma guys. Utakuwa umenisupport. Mimi hupenda kusaidia mtu ule mwenye atanisikiza, mimi siyuko kwa merry-go-round ya umaskini. Hata kama nilikuja Gulf, mazee, mimi siyuko kwa merry-go-round ya umaskini. Ukinifuata utajua ni ukweli siyuko kwa merry-go-round ya umaskini. So stay tuned. Stick around to my videos. Utaona siko kwa merry-go-round ya umaskini. Mnafuata watu wenye wanawapoteza guys. Bona. Bye.